Nilikuta mlango uko wazi, lakini kwa bahati mbaya nikawa nimeingia ndani.
Yaani ulipofungua ulikuta mlango uko wazi.
Ndio.
Na ulipokuta mlango uko wazi,
Baadaye nilitoa taarifa.
ulitoa taarifa kwa nani?
Nilitoa taarifa kwa mlinzi baada ya afisa wa NIDA kuingia na kugundua kwamba
Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuingia.
ndio.
Wewe ulivyofungua mlango, uliingiza funguo, yani ulikuta, yani tunataka kujua ulikuta mazingira ya aina gani?
Nilikuta mlango umerudishiwa.
Mlango kwa hiyo ulikuwa haujafungwa na mlango haujavunjwa.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo ulipokuta mlango umerudishiwa, wewe ulifanya nini?
Hakuna nilichokifanya zaidi ya kuingia ofisini na kutoka kuelekea ofisini.
Sasa wewe umekuta mlango uko wazi, umeingiaje ofisini bila kutoa taarifa kwa walinzi na wewe ukaingia ndani tena? Kwani wewe siku zote si ndio unayefunguaga na funguo?
Ndio.
Si ndio ulikuwa unafungua? Sasa kwa nini umefika na funguo ukakuta mlango uko wazi na wewe ukaingia ndani? Badala ya kustuka kwa nini mlango uko wazi na mimi ndio mtu wa kwanza kufungua na ninafungua.
Nilitoa taarifa baada ya kuingia ndani.
Ulipoingia ndani uliona nini?
Sikuweza kushtuka jambo lolote kwa sababu hizo kompyuta zilikuwa zimefungwa. Zimefungwa zile box kama kawaida.
Kwa kujua chochote.
Sikujua chochote.
Na ukaenda kutoa taarifa kwa nani?
Ndio. Kwa mlinzi.
Mlinzi yuko wapi?
Yupo.
Yuko wapi uliyempa taarifa?
Mimi hapa, huyu bwana wakati tunataka kukabidhiana na mwenzangu aliyeingia mchana, ambaye yule aliingia karibu saa 2 kasoro, ndio huyu bwana akanifuata akaniambia kule kuna tatizo. Tatizo gani? Akasema zimeibiwa makompyuta, hamna chochote. Ndio nikaja sasa, lakini nilikuta tayari watu wameshaingia maofisini na yeye akiwepo ni wa kwanza.
Yaani wewe alikuja kukupa taarifa gani?
Aliniambia njoo huku kuna tatizo ofisini, but alisema makompyuta imeibiwa.
Tatizo gani alikwambia? Nasema kompyuta imeibiwa. Wewe mbona unasema ulipoingia ulikuta tu vitu vimefungwa, ukujua nini kimeibiwa?
Baada ya kuja afisa wa NIDA ndio akagundua kwamba kuna wizi huo ambao umefanyika na akanijulisha kwamba kuna tatizo hapa. Kwa hiyo
Kwa hiyo ulipojulishwa kuna wizi ndio ukaenda kutoa taarifa. Kwa hiyo ukutoa taarifa kama ulivyosema kwamba ulipokuja tu ukakuta mlango uko wazi ulienda kutoa taarifa, ukufanya hivyo.
sikufanya hivyo kwa sababu
Sasa mbona unanidanganya sasa? Kwa nini unanidanganya? Sasa unanidanganya ili iweje mwisho wa siku? Maneno yako umesema mara ya kwanza kwamba ulipokuta mlango uko wazi ulienda kutoa taarifa. Na muuliza mlinzi anasema wewe ulienda kumwambia kompyuta zimeibiwa. Na wewe ulisema hamna kompyuta. Ulisema kila kitu ulikuta kimefunikwa. Sasa tuelewe lipi tushike lipi? Mbona maneno yako wewe mwenyewe yanajichanganya sasa? Kwa nini? Ndugu yangu, mbona mnafanya hivi tena? Wewe baada ya kupewa taarifa.
Nilikuja huku nikakuta watu tayari wamejaa, kwa hiyo hamna nilichofanya. Niliangalia tu mlango iko haijavunjwa, basi hamna nilichoongea zaidi ya hapo.
Sasa mzee, mtu anaiba kompyuta desktop ile kubwa.
Ndio.
Wanaiba laptop. Na wewe umekaa getini. Mlikuwa walinzi wangapi hapa?
Tuko wawili.
Sasa walinzi wawili wote vifaa vinaibwa na nyinyi mpo.
Mheshimiwa, hatujaona ikiibiwa kwa sababu kwanza hili jengo ni kubwa, tuna jengo mpaka kule la nani, kwa hiyo hatujagundua hilo mpaka tunavyoambiwa. Na asubuhi tumeamka, tumezunguka, hatujaona sehemu yenye madhara.
Kwa asubuhi mlizunguka huku. Mlizunguka mpaka huku.
Na kuzima mataa yote leo.
Lini? Kwa mlipopita hapa mkaona mlango umevunjwa.
Hapana,
Wala mkaona mlango uko wazi.
haionyeshi kwamba iko wazi.
Na OCD na timu yake wanafanya kazi. Kwa sasa ni mapema mno kuwaambia kwamba tunafanya nini. Ni sawa na kuuza ramani ya vita. Itoshe tu wananchi wajue na taarifa ziwafikie kwamba tumeanza uchunguzi, na ndio maana mmemwona OCD yuko hapa, OCCID kulipa uzito zoezi hili. Itoshe tu kujua kwamba wako watu tunawashikilia na tutaendelea kuwashikilia mpaka hapo tutakapokamilisha uchunguzi wetu. Na katika zoezi hili mimi niseme kabisa, kama pia wako wafanyakazi wa NIDA wanahusika na hichi kitu, hatutawaacha salama. Hilo wajue na walitambue. Wasizani tutakaa kimya, tutawavumilia na wao. Na katika uchunguzi huu Wako wafanyakazi tutawashikilia mpaka hapo tutakapobaini ukweli wa hiki kinachoendelea kwenye ofisi za NIDA. Huu ni wizi wa pili. Hatuwezi kufumbia macho wizi unatokea mara mbili mfululizo kwenye ofisi moja, wakati ofisi hizo zina viongozi, zina wasimamizi, zina watu husika. Ndio maana tumesema mambo haya mengine ni ya kiuchunguzi na tunaviachia vyombo vya uchunguzi. Lakini kwetu sisi kama serikali, na nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama, hatutakaa kimya. Tutachukua hatua stahiki, na katika hili hatua mtaziona.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.